Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu cha Gambush. Kitabu.
Rahma.
Shemeji! Shemeji!
Rahma. Shida ni nini?
Shemeji, mtoto wangu.
Mtoto wako ana nini?
Mtoto wangu amepotea shemeji.
Rahma. Na mume wako yuko wapi?
Wangu pia sielewi yupo wapi.
Na dada yako yuko wapi?
Dada?
Ndiyo. Dada yako aliniaga anakuja huku kukufuata wewe.
Aha. Nimepata taarifa kwamba kuna mgeni ameingia hapa. Bila shaka atakuwa ni dada. Shemeji, nisikilize. Hapa si pa kukaa tena, maana wanamwinda kama swala. Binyamba kaendea huku, kakake ameendea huku.
Mimi ndo namuita kama swala. Mke wangu.
Ndio, na bila shaka atakuwa yupo hatarini dada.
Haya. Sikiliza. Mimi hapa siondoki mpaka nipate mke wangu. Kumbe hawanijui. Ngoja niwaoneshe mimi ni nani. Hapa haondoki mtu. Twende. Twende, twende, twende.
Wewe. Una shida gani wewe? Eh? Unakunywa maji dumu nzima? Dumu nzima jana nimetoka kukuletea maji dumu nzima unaenda kunywa wewe. Chakula ukipewa hutaki. Maji hayo unapeleka wapi? Ukionekana uko vile vile, wewe mtoto unanishughulisha wewe. Wewe unanishughulisha mimi wewe. Sio kunywa maji dumu nzima hii. Hii dumu nzima unaenda kunywa maji wewe. Sunji katuletea kitu gani hichi bwana? Hii mitihani katuletea sunji ya nini sisi? Wewe nisikilize wewe. Nisikilize vizuri. Hapa hapana kula tena. Hapana maji. Maji nimekuletea jana. Umebakisha robo dumu. Hata robo dumu hayafiki haya. Sina kazi ya kulisha watu mimi. Mimi maji kahangaika huko bondeni nikuletee wewe unakunywa dumu nzima. Sikiliza, mimi naondoka hapa. Sawa? Wewe siku zako zinahesabika. Namalizana na wewe. Kabisa? Tunamaliza. Kesho kesho kutwa. Bye bye. Bye bye. Usitilishe huruma mie. Sina huruma na vitu kama nyinyi bwana. Usifikiri nitakuonea huruma, sina huruma mimi. Mmetuharibia mambo yetu yote. Wewe na mama yako. Eh? Habari zishafika kote sasa hivi. Kwa usifikiri mimi nitakuonea huruma. Sina huruma mimi. Mngejua vipi mmetuharibia.
Hii ni family gani ilojaa ushetani? Hii ni family gani ilojaa ushetani? Wala sijui kwa nini.
Tena kaenda wapi? Mbona hata nimkuta hayupo.
Natoka nilipofika hapa kweli. Kaenda wapi sasa?
Kaka huyo.
Vipi?
Umekuja saa ngapi?
Yaani nimekuja muda mwingi hapa Mpaka tamani na kutamani kuondoka zangu.
Pole kwa kukuweka tena. Pole. Tunajua tena. Hivi unavyoniona natoka kwa mshenga. Si unamjua shemeji yako?
Mshenga.
Cha pombe.
Kafanyaje?
Kila siku baada ya pale ile pombe kazidi mara mbili yake. Hapa natoka kwa mshenga lakini sielewi huyo mshenga kama. Maana anazungusha hivi ananiambia hivi. Ni maana mimi nimemwambiaje amwambie asipoacha pombe mimi naondoka hapa naenda zangu nyumbani. Kwa hiyo mimi basi tu tuone atamwambia kama atamfikishia salamu au vipi.
Mwana kulitafuta, mwana kulitafuta ndo mwana kulipata.
Kaka usiongee hayo.
Kipindi kile tunakumbuka tunakushauri bana, huyu sio mtu, huyu sio mume wa kuolewa naye, huyu hakufai.
Kaka usiniambie hivyo. Si unajua mapenzi?
Sasa nikwambie vipi?
Mapenzi yani bora mtu unamshauri lakini unamwambia bora aingie mwenyewe akayaone. La ungeniachia ukaniambia sio mume sio mume. Bora sasa hivi nimeona mwenyewe. Aka na nimeshajifunza. Ila nimempa siku. Akiendelea na hii tabia, mimi naondoka naenda nyumbani. Nyumbani mimi bado sijaua, natakiwa.
Na kwa hiyo mumeo naye toka muda gani katoka?
Tangia asubuhi hapa kaondoka hadi sasa hivi hajarudi. Na akirudi sasa naenda kumwokotea kule nyuma. Maana hata kufika mwenyewe humo ndani hafiki.
Natoka asubuhi mpaka sasa umekula nini sasa?
Aliacha hapo vishingapi ngapi hapo kula tu, nashukuru Mungu. Lakini ndio hiyo tabia yake. Sasa akija hapo usiku pombe. Tunapanga saa ngapi? Vipi kuhusu familia?
Huko nyumbani kuzuri. Huko nyumbani bwana huko kuzuri, lakini ingawa mama kidogo hali yake haipo sawa kidogo.
Wako vipi?
Kwa hiyo kama ungepata muda wasa ukaja kufanyaje? Ukaja kumuona, ikaja kwa ndo sababu mwenyewe ya kuja kuelezea mambo yako.
Haina shida,
Vinginevyo huku utakuja kuteseka muda. Shauri yako.
ila tu ukirudi nyumbani usiwaambie. Nitakuja kumwambia mwenyewe matatizo yangu. Sawa kakangu?
Simwambie yote. Wewe mwenyewe tu uje mwambie basi atakuelewa tu, si mwanae bwana.
Haya basi. Haina shida. Mimi siku mbili hizi hizi nitakuja, sawa? Subiri basi mimi niingie ndani nikufanyie maarifa. Si unajua umekuja muda mrefu.
Kwa kule nyumbani kule kuna mgonjwa. Kwa hiyo sema kama nikiapa toka muda wote na kule sijui ipoje. Wacha mimi kwanza niwahi au kuhusu maji, chakula siku nyingine. Hapa ni kwa dada, au sio bwana?
Sawa basi kakaangu. Haya haina shida.
Tutakuja siku nyingine.
Haya sawa, naomba wasalimie.
Sasa inshallah haya.
Ila usiwaambie wote matatizo yangu, nitakuja kuambia mwenyewe. Sawa kakaangu?
Wewe njoo watu waambie mwenyewe tu bana kuna hivi na hivi, lakini bana
Sawa.
mimi sikwambii tena, hii ndio ya mwisho. Sio tena baadaye kaka kaka kaka, samahani.
Sawa kakaangu, nimekuelewa. Sawa, karibu asalimie.
Haya.
Hii ni family gani ilojaa ushetani? Hii ni family gani ilojaa ushetani? Wala sijui kwa nini haya yanayotokea, wala sijui kwa nini haya yanayotokea. Muda wote mitihani, huzuni zimenijaa,
Sawa. Hapa bila kufanya hivi hakuna kitu kinachokuwa hapa.
sina wa
Hakuna kitu chochote kitakachokuwa. Baadhi ninacho kitabu. Lazima nikipitie vizuri kwa kituo.
kunifariji, wa kunifuta machozi.
Sasa huyu ndugu yangu ana matatizo gani huyu? Eh? Mtu nimemwacha ndani vizuri, akae atulie, nimfanyie kazi yake, kaondoka nyumbani kwake hayupo. Anategemea mimi nifanye nini? Eh? Nimemwondosha wifi yake, nimemwondosha ndugu mwanawe hapa ili kusudi jambo lake lipate kukaa sawa. Leo hii na yeye ananikimbia, anifanya mie mpumbavu. Mimi hanishughulishi bwana kuondoka kwake. Mazali kitabu ninacho hichi. Mazali kitabu ninacho, nitafanya ninavyotaka bwana. Kijiji hichi chote lazima anielewe mie nani. Mna kitabu bwana. Semeni anakitaka hichi, hakipati. Jishughulishe wewe. Wewe nani bwana? Nimesoma kurasa tatu tu. Hivi kurasa vitatu tu. Mambo ndo kama haya. Kila mtu ananifahamu hapa mimi nani hapa. Ije kwa yeye bwana.
Si wa kawaida huu. Hichi kipepo kilichopita hapa si cha kawaida hichi. Hii kama sio mwendo kasi yule ya Magufuli hii. Hii itakuwa bajaji na mwendeshaji mlevi sasa. Au boda boda. Ala! Mbona mnazidisha maskhara nyinyi? Ha? Ah ah. Haya si maskhara bwana. Ah. Ah ah. Hichi bwana hamkichukui. Hichi kwa kukichukua hamkichukui. Maana nishaona tayari wana kijiji, tayari wana familia. Mnaanza kukizongazonga sasa. Ah ah. Bwana hichi kwa kukipata msahau bwana. Ha? Mimi nataka muunde jeshi, tume. Lakini kwa kukichukua hichi bwana, naenda kusomea zangu ndani kwa utulivu. Maana nimeona nikae hapa uani kwangu nitulie. Nimeona mjipitishe pitishe. Tusiane nyau bwana. Mimi soka naogopa, naenda ndani tukusomea. Nyie pakieni hapa nje. Fanyeni vituko vyenu. Maana ndio mlikuwa mnalitafuta haya. Na wapisha nyie.
Kitabu cha Gambush.
Nalia, nalia, naona uchungu, ndoa nilonayo kwangu ni machungu.